Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda, thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ashabihi as-sa'datu humun nujaba hum ahlul maghfira wa ahlut taqwa. Thumma amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na kuziomba rahma na amani zimwendee kwa Sayyid al-Umam Imamu Thaqalain mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nawakaribisha tena na nawakaribisha zaidi ya mara tena na tena katika darasa letu hili kubwa lenye fadhila na lenye ibra na lenye muhamko mbalimbali kwa mambo mbalimbali ya kijamii ya umma. Ni mimi Ad-Doktor Al-Habib An-Naqshbandi Al-Sharif An-Naknawi. Hayakallah, ahlan wa sahlan. Anwani yetu ya darasa letu la leo inazungumzia kwa nini hatufanikiwi katika maisha. Kwa nini hatufanikiwi katika maisha? Kwa nini hatufanikiwi kwenye biashara zetu? Kwa nini hatufanikiwi kwenye kazi zetu? Kwa nini hatufanikiwi kwenye maisha? Kikwazo ni nini? Tatizo liko wapi? Hapo ndo mahalu shahid bil mukhtasar. Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba mwanadamu na mahitaji mbalimbali, basic needs. Mahitaji haya mwanadamu lazima ayapate aweze kuishi. Mahitaji haya mwanadamu lazima awe nayo katika maisha ya kawaida ili maisha yake yaweze kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ni hali ya kawaida wala haipingiki. Allahu Jalla wa Ala katika moja ya shabaha na malengo ya kumuumba mwanadamu ni kuja duniani kwa ajili ya kufanya ibada, kama alivyosema, sikupatapo kuwaumba majini pamoja na watu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikupatapo kuwaumba majini pamoja na watu, lengo makusudio waweze kuniabudu mimi. Hii ni shabaha na ni target maalum ya Allah jalla wa ala kwa kumuumba mwanadamu, ni lengo ya ibada. Lakini hata kutafuta riziki ya halali, mwanadamu akaishi vizuri, akaishi salama, akatatua matatizo yake, changamoto alhawaiji walqada mbalimbali, ni sehemu pia ya ibada. Ibada ni kila jambo ma yuthibu ilaihi, jambo ambalo mtu yule ulipwa thawabu katika hilo. Mojawapo ni utafutaji wa riziki. Tunakwama wapi sisi wanadamu? Kwa nini majambo yetu haya mazuri kwenye biashara, majambo yetu haya mazuri kwenye kazi zetu, majambo yetu haya mazuri kwenye mambo yetu mbalimbali, kadha wa ila kadha? Tumekwama, tunalia, tunafedheheka, tunaenda mbio na resi au tunaenda kasi, vurugu vurumai, haika wa haikala, huku na kule, mashaka na kunyang'anya, kupora na bugudhana, kutafuta riziki. Riziki gani hiyo? Kuna makosa ambayo huwa tunayafanya ama tuyatambui baadhi ya makosa. Mojawapo al-awwal, kutokumjua Allah jalla wa ala, maarifatillah bimaana tauhid. Kumjua Allah, maarifatillah bimaana tauhid. Al-arifuna billah au al-arifina billah ni watu ambao maisha yao wao la khawfun alayhi wala hum yahzanun, wao hawana uoga wala hawana huzuni. Hapa ndio tatizo, kumjua Allah. Lazima tumtambue Allah, jambo la kwanza, na tukishamtambua Allah tutekeleze hukuku, haki zake, hukuku ilahia, haki zake za Allah. Mojawapo mambo ya ibadat, mambo ya tasaddaq, mambo ya khairat, mambo ya fadhilat wa kadha wa kadha. Huwezi kuishi aliyakuwa humjui bosi wako nani, muumba wako nani, target na shabaha ya kuumbwa wewe duniani ni ipi, huelewi. Itakuwaje masala kama haya? Alarifina billah, lazima wamjue Allah jalla wa ala, tumtambue na tutekeleze haki yake. Na hili ni jambo la kimsingi na ni jambo la kwanza lenye maana. Alkitabu tanzil bimaana alquran almajid imetuwekea njia nyingi, ni wadih kufahamu mambo ya kimsingi ambayo Allah anayahitaji, na Allah tukimuelewa na kumkubali, la razakakum kama yarzuqu tayr, Allah anaweza kuwapa riziki kama anavyompa ndege. Wako watu mawalii waliofikia min a'la almaratib ad-darja, wao riziki zao zilikuwa zinawajia tu min haythu la yahtasib, pasipo kudhania popote. Ile takwa na uchamungu na maarifatillah na tauhidi ilivyowajaa mbele ya Allah jalla wa ala. Allah ni tajiri.
Jambo la kwanza ni kumjua Allah Jalla wa Ala, hili litatusaidia walhuquq, kutekeleza haki zake. Pili, tufahamu manhaji ya sunna, njia na miongozo na suluki wa tarbia na akhlaq ambazo katufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amezifanya. Tukifata njia hizo ndio sunna na ndio njia na ndio tariqa na ndio khulasatu tariqa na ndio manhaji hiyo na ndio sabil wa subul, njia ya kufikia katika mafanikio. Lazima tuangalie huda wa nuru ala al-Mustafa, hapo ndio kwenye njia maalum na hapo ndio mahali kwake. Jambo la tatu, tupate miongozo ya kitaaluma ya kishule ya ilmu, ilmu katika dini na ilmu katika masala ya kisekula. Lazima uwe na taaluma hizi, hujue maisha namna gani yalivyo, how the life is, maisha yako namna gani, kaifa alhaya. Lazima ujue haya malengo katika maisha ni nini, wapi napata, wapi nakosea, wapi nitakosea, wapi nitaharibu, wapi napunguza, wapi najazia, bajeti ni ipi, akiba ni ipi, unakula ipi, unaacha ipi. Lazima ufahamu masala ya commerce, biashara, mambo ya marketing, masoko, masala ya accountants, masala ya hesabu. Lazima uwe na objective, maana ya malengo na targets. Haya ni masala ya ilmu, ujifunze ama ukafunzwe, japo hata kama si darasani, uwafate watu ambao wana ilmu katika ilmu alhaya, ilmu katika maisha. Usijifanyie jambo umekurupuka tu, huyu umemwona anafanya kitu kadhaa na wewe unafanya kadhaa, hali ya kuwa huna utafiti, hujajiridhisha, huna msingi, huna maelezo na hujafunzwa. Lazima utaferi kule mwisho, utasingizia mwisho, nimerogwa na bahati mbaya mimi sina lolote. Tutakuuliza, una ilmu? Ulifunzwa? Una mtaji? Uliandaliwa? Ulionyeshwa njia? Adhau wadhiya, miangaza ya kheri ulipewa? Hujapewa chochote, utafanikiwaje? Hakuna jambo la majaka majaka, la ujanja ujanja. Kila jambo lina miongozo, lina hidaya. Kila jambo lina amiri, kiongozi, ina murshid wake. Murshid wako ni nani? Khalifa wako katika hilo. Na silsila iko wapi? Mbona una silsila katika tijara, una silsila katika amal, una silsila katika ilmu, una silsila, huna nyororo cheni yoyote katika mambo haya, utafanikiwa vipi? Huu ni ubabaishaji. Lakini ubabaishaji huu ndio unatusumbua tuliokuwa wengi. Kisingizio tumerogwa, hali imekuwa mahmumu, lakini si kurogwa, bali sisi wenyewe tumeshindwa kuelewa njia ya kutatua munajatu nuraniya, munajatu alkhairia katika masala kama haya. Moja la tatu ni kutafuta ilmu, lakini la kimsingi vile vile wako watu baadhi wamekwamishwa katika pointi ya nne katika mambo yao ya kimaisha na kazi kwa kuhusudiwa na vijicho. Wamehusudiwa na mashaitani, wamehusudiwa na wanga, wamehusudiwa na watu mbalimbali, wamehusudiwa na kadha kadha wa kadha kadha kadha. Hasadi imetawala katika maisha yao, uharibifu umetawala katika himaya yao. Wanga wanawafata. Mtoto akipasi form 4 anakwenda form 5, form 6, anakwenda university, anakwenda jamia, kulia kusoma, hai kadha kadha, maradhi, bughudha, analinga, anajiona, anajisikia, maneno mabaya anapewa mtoto yule. Na si maneno tu, hata vitendo vibaya vya kishaitani inathubutu mtu yule kulogwa ili mambo yake yasiwe mazuri. Haya mambo yapo. Leo kuna wasomi wengi leo kazi hawana, hawana mbinu za kutafuta kazi. Tuna wasomi wengi wana madigrii hawajui pa kwendi, wengi wana jamiati hawajui cha kufanya lolote, hawana maisha yoyote, hawatambui. Tunawaomba watufuate, tuwape ushauri, waje kwa adabu na heshima na utiifu, waweze kupewa nasaha na mwongozo. Maisha si lele mama, haimaanishi umesoma tu ndio unapata kazi. Maisha hakuna hilo. Maisha yanataka silsila, yanataka manhaji, yanataka tariqa ili uweze kufikia ile himaya. Sio tu umesoma kazi, interview, kaa kazini. Hali hiyo sasa hivi dunia imebadilika. Chako ni chako, cha mwenzio si chako. Ndugu yako wako, asiyokuwa ndugu yako si wako. Ndio dunia ya leo, ndio tulivyo. Dunia leo ina maajabu. Mtu unaweza ukamsaidia kwa wema, akaja kwa wema, lugha ya wema na unyenyekevu. Wallahi ukishamsaidia baada ya pale anakuwa adui. Anakuwa adui mbaya, kisilani, hasad na kibri kimemjaa, na anasahau kwamba alionisaidia nani, alionipa kazi nani, alionipeleka kazini nani, nani kanitafutia ugali na salama kwenye maisha yangu. Tumekaa ni watu wenye roho mbaya. Roho mbaya zimetujaa, husda zimetujaa, chuki zimetujaa, mabalaa yametujaa, shari imetujaa, umimi, al-anania, selfish, ubinafsi umetujaa, uchoyo umetujaa, na utetesi, alghiba wan-namima, na pia na utovu wa adabu. Anaotafuta ana adabu, anaompa ana adabu. Heshima, discipline, Life discipline, money discipline, job opportunity discipline imepotea, tofautisha na zamani. Unaomsaidia ni ndugu yako, na yeye anakuona kama ndugu au anakuona kama kaka au kama baba. Leo hiyo hamna mtu, kishamsaidia ndio umejenga naye uadui. Uislamu wazungumzi hivyo, fahsin inna Allaha yuhibbul muhsinin, sio tenda wema nenda vyako. Huu sio Uislamu. Uislamu nasema fanya wema, rudisha wema, tenda na wewe wema, sio fanya wema nenda zako. Hii kauli haipo katika dini, lakini ndio hali zetu za leo. Imefikia hatua watu mpaka wanaogopana kusaidiana, wanaogopana kumsaidia mtu, anaogopa kumweka mtu sehemu fulani, anajua namtengeneza adui huyu wa 30, namtengeneza adui wa 40, hali ya kuwa huenda wewe kusaidia kazi, huyu akaribikiwa maisha, utamsaidia chakula, utamsaidia pesa, utamuinua, utawalea watoto wake, kwa sababu wewe alikusaidia huyu mtu. Lakini leo nafsi kama hizo hakuna leo. Unaomsaidia ndio unaonekana wewe ndio mjinga, yule unaomsaidia ndio mjanja, ndio bosi, yeye ndio mwenye akili, ila wewe unaotoa msaada ndio unaonekana mjinga, jahil, ulijipendekeza kumsaidia tu basi. Subhanallah, hii ni lugha mbaya, tabia mbaya, na ndio maana vijana wengi na barobaro wanaohitimu ilmu zao, masomo yao, wanakosa kazi na hawaelewi waende wapi, nani wa kuwashauri, nani wa kuwasaidia, nani wa kuwapa miongozo ili waweze kufikia katika hatima hiyo ya kupata kazi. Maisha yapo ni ya kupita ya dunia, maisha ya akhira ndio maisha ya kudumu, hayata sarmada. Lakini maisha haya ni muhimu, wala tansa nasibaka minad dunia. Utaswali vipi swala yako vizuri? Utafunga vipi funga yako nzuri? Utavaaje nguo nzuri, chakula kizuri, ibada nzuri, elimu iliyokuwa nzuri, pakulala pazuri, tiba iliyokuwa nzuri, ya wastani ya katikati. Lazima uwe na kazi nzuri ya halali ndio upate chakula kizuri cha halali, nguo nzuri ya halali, gari mzuri ya halali, maisha mazuri ya halali, na watoto wasome vizuri ya halali. Na maisha yako very expensive, yako ghali sana, thamani jidda. Kwa hali hiyo basi, kuna mambo matatu ya kimsingi nataka nikupe kama angalizo. Al-awwal, kubali kufata ushauri na nasaha kwa watu wema. Fata ushauri kwa watu wema, ufuate, sio umpigie mtu simu, mfuate upate nasaha, ushauri kwa watu wema. Jambo la pili, kuna dua al-maqbul wa ziyadatul khairi fi jalbi ar-rizq wal arzaq. Dua hiyo ninayo na nimeificha maalum kwa watu maalum watakaonifuata, wenye nia njema, ikhlasu nia, wenye tabu ya biashara zao, tabu ya kazi zao, nyota zao, wamefanya interview wamekosa kazi. Njoo wewe ambao una matatizo ya masala kama hayo, umefanya interview hujaitwa, kazi ngumu, maisha magumu, biashara ngumu, umekata mpaka tamaa, mpaka ushapata maudhi, kichwa kimejaa jazba na hasira, kodi na kusumbua katika hilo, njia hauna na riski, unafanya biashara ama ya kazi. Hili jambo dua hii ipo nimeificha, ni babu miftau min mafatih alkhair, haina maskhara biidhnillah jalla wa ala insha Allah taala. Na jambo la tatu, kuna dawa 12. Ukizipata dawa hizi wallahi khairi imefunguka. Mojawapo ni unga wa mkuyu fedha, ya pili wapo muosha fedha, la tatu yapo ni unga wa lulu wal marjan. Nimekutajia tatu tu, sasa zilizobakia sikutajii, ni tatu tu. Kuna muosha fedha, unga la mkuyu fedha, ua la mkuyu fedha, ua sio unga, ua lake la mkuyu fedha, na dawa muosha fedha, alafu kuna unga wa lulu wal marjani. Muosha fedha madukani utapata, lakini unga wa ua la lulu, ua la mkuyu fedha, ua la mkuyu fedha madukani hamna wauzi. Mambo haya mambo makubwa. Na hata unga wa lulu na marjani madukani huwezi kupata. Lulu na marjani madukani hakuna, ua la mkuyu fedha madukani hakuna, lakini mosha fedha madukani unapatikana. Na mengine nimeweka maalum kama daktari kwa wale ambao watakaohitaji, na sio tatu tu, ziko nyingi kwa wastani. Hizi ni dawa mujarabu. Huenda mwingine ana vifungo, ana husda, ana chuki, ana mambo ya kichawi, ana mashaitani, anaonekana vibaya, anadharaulika, hakubaliki, ana hasira, ana ghadhabu, akiudhiwa kidogo anasusa, jambo dogo anasusa, hapendi kujishusha, hapendi tawadhu, lakini si amri yake, nafsi yake imemjia kibri na dharau na hasira na ghadhabu. Basi insha Allahu taala, ukitaka ushauri na kutatua matatizo haya na ukataka tiba iliyokuwa suluhu, si ushauri tu kwa maana nasaha, uje kwa maana kutatua matatizo haya. Maana nitakushauri utakimbia, sawa, lakini matatizo utakuwa nayo. Nasaha kisha kutatua haya matatizo niliyokuambia: biashara, kazi, umefanya interview, maombi ya kazi, iwe ni hapa Tanzania, Iwe ni Ulaya, iwe ni Arabuni, iwe sehemu yoyote, hivi vitu vipo na unaweza kupata, na hii dua unaweza kusaidiwa, na haya mambo unaweza kusaidiwa biidhnillah jalla wa ala inshallah taala, na unaweza ukafanikiwa inshallah biidhnillah. Sharti langu tu usikate tamaa, usiwe mtu wa jazba, mtu wa kislani, mtu wa haraka wa kughadhibika, mtu wa haraka wa kukatakata tamaa, unashindwa shindwa. Hiyo ni roho mbaya ya kushindwa. Kuwa na roho nzuri, sio ya kukata tamaa, utafanikiwa katika maisha yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata kazi nzuri, familia nzuri, watoto wazuri, gari nzuri, nyumba nzuri, haiba nzuri, ibada nzuri, muonekano mzuri, na utapata pia nuru iliyokuwa nzuri kabisa katika maisha yako, na thamani ya hali ya juu, na haiba ya hali ya juu, na mtazamo wa hali ya juu, na mafanikio ya hali ya juu. Maisha ya thamani ya fedha ndio thamani ya maisha yako kwa sasa hivi. Maisha ya thamani ya fedha ya halali ndio thamani ya maisha yako. Hija peke yake ni milioni 12 hadi milioni 13. Hija, ibada ya hija. Na kama huna hiyo fedha huwezi kwenda hija. Na hija ni ibada kubwa kabisa, al-maqbul al-mabrur. Hii nimekupa mfano tu, na haya mengine ya kawaida ni hatari zaidi yanayotuzunguka. Maisha ya thamani ya fedha ndio thamani ya maisha yako, ndio kutengeneza haiba yako na mtazamo wako, na ndio kupata pepo yako, kuinunua janna ya Allah kwa thamani ya pesa yako ya halali, maisha yako mazuri ya halali, ndio kuinua pepo ya Firdausi ya Allah, ili ukaishi maisha mazuri kesho akhira biidhnillah jalla jalalu. Fata miongozo, fata ushauri, fata da'wa, fata tiba, wafate watu wazuri, watu wema, tafuta ushauri, counseling. Usiwe na kiburi, jishushe. Acha dharau, jishushe, kuwa mwepesi. Fata ushauri kwa watu wema, utafanikiwa. Jenga tabia ya kujishusha, tabia ya adabu, tabia ya kufuata ushauri, tabia ya kutafuta dua, tafuta da'wa, tabia ya kutuma maombi, tabia ya kujuana na watu mbalimbali. Itakusaidia we kijana, wewe mtu mzima, wewe mfanyabiashara, wewe mfanyakazi, wewe ambaye unatakiwa ufikie makamu fulani, daraja fulani. Na ondoa uvivu na mtegemee sana Allah jalla waala katika swala zako, ibada yako na mambo ya khairati yaliyokuwa ya kwako. Ila hadha wa hadha wa hadha hadha, wa billahi tawfiq. Roga nyumba yako, wanga wanaingia katika nyumba yako, watu wanachanjwa, wanatolewa nywele, wanatolewa kucha, vitu vya ajabu vinatembea kwenye nyumba yako, duka yako.
Hii ni Mtoro TV.